Miezi kadhaa imepita tangu kusambaa kwa taarifa kuhusu star wa Bongo Flava ambaye anaitumikia lebo ya Wasafi Classic Baby. Speaking out of Raymond Mwakyusa, tunamzungumzia Rayvanny akidaiwa kutaka kujitoa kwenye lebo hiyo, na hizi stories zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambako awali zilianza kusambaa kama tetesi kwamba Rayvanny au Vanny Boy yupo mbioni kujitoa Wasafi, kwa maana ya kwamba anahitaji kuanza kujitegemea kimziki. Basi watu wakaanza kudis kwenye mitandao ya kijamii. And we know kabisa issue za mziki bana, na mara msanii kutoka kwenye lebo fulani huwa zinakuja tu kama tetesi tetesi, lakini at the end of the day mambo yanakuwa bayana kabisa kwamba kitu kiko hapa, dili liko hivi, ni moja mbili tatu. Si meneja ambaye anasimamia kundi zima hilo ameweza kuzungumza kuhusiana na ukweli huo. Je, ni kweli yaliyomo yamo kwamba Raymond ambaye ni Rayvanny anaweza kuondoka kwenye lebo ya WCB ama harakati zipo? Maana ni tetesi ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii na ndivyo ambavyo watu wengi sana wanazungumzia mpaka sasa hivi. Watu wana doubt nyingi sana, hadi kuna kipindi watu wakaanza kulinganisha matukio. Unajua, tumezoea kwamba wimbo wote unaotolewa na any member ambaye anapatikana kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby huwa tunaona kabisa kwamba wanaanza kushare, kila mtu anashare na msapoti msanii mwenzake, lakini kwa Rayvanny imekuwa ni tofauti. Kwanza amefuta posti zote kabisa ambazo zinahusiana na yeye pamoja na lebo nzima ya Wasafi Classic, na pia vile vile tumeona kabisa kwamba ngoma baadhi baadhi zilitoka, tukuona support yake kama za mshikaji wake wa karibu kabisa Mbosso, tuliona kabisa kuweza hata kuriposti basi aandike chochote. Na kwenye Insta story tulishazoea kwamba akifanya kitu Mondi basi wana repost kwa kuonyesha kabisa kwamba anamsupport boss wao na wanaendelea kusupport pia mziki kwa sababu hiyo lebo yote ni ya kwao na wale ni wanafamilia wa lebo ya Wasafi Classic. Of course, guess what, ni kwamba hatukuwahi kuona hivyo. And up to now napozungumza na wewe, kuna vitu vingi ambavyo Rayvanny havifanyi kwenye lebo yake, na hayo yamekuwa ni maswali kwa mafans, and we pia tunazungumza na kudai kwamba da inakuwa imekaa kimdosho kidogo, kwa sababu tukijua uhalisia, tukijua ukweli wa mambo tutaelewa. Je, ni kweli hizi tetesi huwa zinaanzaga hivi hivi? Tunakumbuka kwa Harmonize zilianza hivi hivi ambavyo nakusogezea za Rayvanny kidogo kidogo tu, lakini at the end of the day sasa ikaja kabisa kuwekwa wazi kwamba ni kweli Harmonize ameondoka kwenye lebo ya Wasafi Classic. Na tukumbuke kabisa nyuma, wakati Harmonize tetesi zake zinasambaa, hata yeye Harmonize alikuwa anaulizwa akakana kabisa, akazungumza kwenye interview moja exclusive kabisa, sauti yake kasikika kwamba yeye hajawahi kuwaza kuondoka kwenye lebo ya Wasafi Classic, lebo iliyomlea, na wala hadhani hilo, hawezi kuondoka. Alizungumza, lakini kakaa kidogo tu tukaona amekacha na juu kabisa akaongeza kuwa na lebo yake. Of course sasa hivi watu wanasema kabisa kwa tetesi za chini ya carpet kwamba zoezi hili bana limeonekana kufeli kwa sababu anatakiwa kujitoa kwenye lebo hiyo, kwa hiyo anatakiwa kulipa shilingi milioni 300. Naona da imekuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Jamani, kuna nini tena sasa? Maana tumeona Rayvanny ametoa picha zote kwenye akaunti yake na tukaona kabisa anaanza kuposti vitu vyake vipya, yani kazi zake zingine ambazo zinaendelea, lakini ametoa zile kazi za mwanzo kabisa, ikionekana kabisa ya kwamba alikuwa anataka kujitoa alafu ajitegemee mwenyewe kwenye mziki, lakini imekuwa ni ngumu kwa upande wake. Nimekueleza kabisa ya kwamba ukitaka kuondoka kwenye lebo ya mziki, sana sana kama lebo ya Wasafi Classic, tunakumbuka kabisa kwamba kuna maelekezo na masharti na makubaliano kwamba msanii wote ambaye anasainiwa kwenye lebo ya Wasafi Classic lazima ahakikishe kabisa ya kwamba anatakiwa alipe shilingi milioni 300 pale atakapotaka kuvunja mkataba wa lebo hiyo hapo ya Wasafi Classic Baby. Kwa hiyo bado yupo yupo tu sasa hivi Rayvanny aelewe afanye nini. Unaambiwa bana, sasa hivi amefulia kinomanoma mpaka mama wa mtoto wake ambaye ni Faima anatoka na madanga wengine huko nje ili apate mkwanja wa kujihudumia. Yani hali watu wanadai kabisa ya kwamba ni mbaya. Ndivyo ambavyo moja kati ya udaku page imeandika, lakini pia vile vile si wenyewe tunaona sema story hapo, story zipo na we know watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, tumeona kwenye page nyingi za udaku na tunajua yaliyomo ama yanayosemwa yapo. Kwa hiyo yaliyomo yapo tu, tutayaona, tutajua. Je, ni kweli kwamba Rayvanny amefulia kiasi kwamba bibi mama wake anatoka nje kwenda kutafuta pesa au mkwanja ili waweze kukidhi Mahitaji. And we know kabisa kuna vile ambavyo ilikuwa inasemekana ya kwamba mara Fahyma ni mjamzito, mara imepanda imeshuka imeteremka, lakini hatujawahi kuona uhalisia wote wa hicho kinachozungumzwa, na tumeona kabisa amekulu hadi baby mama wa Rayvanny amekulu kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny pia mwenyewe amekulu, na tunaona ukaribu ule wa DiamondPlatnumz, yani timu nzima ukiangalia WCB unaona kabisa kwamba hayupo pale. Tuliona kuna picha ziliweza kupostiwa, yani kama kiclip, moja kati ya klipu fulani hivi ambayo pia kuna maneno ambayo Mbosso aliandika pale akazua balaa kinoma noma, na watu pia wakaanza kunukuu na kudadavua ile klipu ya video, maana kwa mbali alionekana kama Zuchu amekaa na bosi wake ambaye ni DiamondPlatnumz, tunamzungumzia star mkubwa sana wa Bongo Flava. Basi watu wakajiuliza, hivi kweli mbona katika harakati za sasa hivi, yani ukiangalia hii miezi ya karibuni na huu mwezi hapa, hizi wiki chache, mbona hatumuoni Rayvanny karibu kabisa na WCB members? Yani tunaona tu Mbosso, unakuta yuko Zuchu, yuko Diamond na wengine tu washikaji wale wa kawaida pembeni pembeni, lakini hatumuoni kabisa mtu wa karibu sana pia na DiamondPlatnumz ambaye ni Rayvanny. Ama tunaweza tukasema familia inamweka busy, yani mama watoto wake Fahyma anamweka busy, ama ndo sasa hivi anatakiwa kulea mtoto, kwa sababu Fahyma inaonekana sasa hivi yuko nje akitafuta mkwanja kwa njia fulani hivi ambayo inajulikana sio halali, lakini celebrity wengi sana wa kibongo huwa wanapenda kutumia. Turudi kwenye story yetu kuhusiana na hiki ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwamba mdadaa bana Fahyma naye pia aliweza kufunguka akasema kabisa ya kwamba juu ya issue ambayo inaendelea kwamba Rayvanny anataka kujiondoa WCB na yeye azungumze anajua nini juu ya hii issue. Akafunguka na kusema ya kwamba jamani, hizo taarifa mimi mwenyewe nimeziona, lakini hazina ukweli hata kidogo, ni uongo mtupu. Alifunguka na akaongezea zaidi kwamba jamani, sio kweli, alafu mimi sio mzungumzaji wa hilo, hebu mtafuteni yeye mwenyewe ndiye atawapa majibu kamili. Unaona, kwa kama design fulani hivi Fahyma anashangaa, jamani, haya mastori vipi? Mbona kama mastori mimi sielewi, sijui yameanzia wapi juu mpaka chini, alafu mnaniuliza mimi. Kwa hiyo amekanusha. Mtu wa karibu sana wa Rayvanny ambaye ni mama watoto wake amesema kabisa anataka tumtafute wenyewe jamani Rayvanny tumuulize, labda ndo anaweza kufunguka. Hatukukwama hapa, nimekueleza. Pia Babu Tale aliweza kutafutwa, lakini simu yake iliita tu, hatukufanikiwa kumpata, but fresh tukamtafuta bana Saidi Fella ambaye ni Mkubwa Fella. Tulivyomtafuta Mkubwa Fella akazungumza haya hapa, mimi nakunukulia. Kwa upande wake bana akazungumza mambo mengi sana, lakini la muhimu ni kwamba hajapata taarifa kuwa Rayvanny anataka kuondoka Wasafi, na kunukulia, sijapata taarifa kuwa Rayvanny anataka kuondoka Wasafi. Mwisho wa siku nahisi wanaosambaza hizo taarifa ni watu wachache tu wasiopenda mafanikio yake, ambao pengine wameamua kutoa hizo taarifa za uongo ili kumharibia sifa yake. Mi naomba tuendelee kumsapoti na kusapoti kazi zake ili zifike mbali, tuachane na hayo mambo ya mtandaoni. Muda mwingine huwa mtu anajisikia tu kumchafua mwenzake ili nafsi yake iwe na furaha, alisema Fella. Ndiye alifunguka, na watu wengine wengi wanafahamu kabisa kwamba mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, madai ya Rayvanny kuondoka Wasafi yanakuja miezi kadhaa tu baada ya star ambaye ni mkubwa sana sasa hivi wa Bongo Flava Rajab Abdul Harmonize aliyekuwa chini ya lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby kujitoa na kwenda kuanzisha konde yake ambayo mpaka sasa hivi bana ni kweli ni Konde Gang Music Worldwide, maana tunaona vitu vingi sana vya kitofauti ambavyo anavifanya. Hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Rayvanny kuondoka Wasafi, sijui imepanda imeshuka imeteremka, jinsi ambavyo nimekufungukia kwamba meneja wa karibu sana wa kundi zima la WCB Wasafi Classic Baby amefunguka na kuzungumza kabisa kwamba yeye bana hajui hizo issue na hizo ni story tu za kwenye mitandao, lakini cha muhimu tuhakikishe kabisa kwamba tunawasupport wasanii na tunaendelea kutia nguvu zetu kwao ili waendelee kutoboa kwenye mziki wao. Of course tunafanya hivyo, tunawasupport, lakini hii pia ni moja kati ya story ambayo inatufanya sisi basi tusite site kuwasupport, maana amekulu kweli. Kwanzia endelee kutamba na EP yake hatujaona tena baada ya Flowers nini cha kitofauti amekifanya. Anatuwekea tu kwamba kuna mzigo mpya unakuja, lakini hatuoni kazi. Na kweli je, ni kweli kwamba zoezi lake la kuondoka katika lebo ya Wasafi Classic Baby limefeli kwa kushindwa kulipa milioni 300? Kama ni ukweli pia unaweza ukafunguka ukazungumza kuhusiana na haya maskendo ambayo Nimekudondoshea pia vile vile kwa baby mama wake ambaye ni Faima kuonekana kama sasa hivi anahangaika sana kwa kutafuta mikwanja kwa sababu amefulia, alafu tunajua ni celebrity hawezi kukaa bila do. Je, hii imekaa vizuri ama ni mdosho tu? Watu wanazungumza tu maneno kwenye mitandao ya kijamii kama alivyofunguka Mkubwa Fella. Unaweza ukadondoka na comment yako ukasubscribe channel yetu ya YouTube pia ukatana notification. Mimi ni Tatina wako Wania na bye bye.